Tumeangalia kumekuwa mvutano mkubwa katika kuwania nafasi hiyo, huku Simba Azam wakichuana vikali, na Jumatano ni siku ambazo wanatamatisha na nani atakayeibuka kidedea katika kuwania nafasi hiyo ya pili. Nipo moja kwa moja na mdau wa soka ataenda kutueleza kinagaubaga kuhusiana na mchanyato mzima kuelekea nafasi ya pili. Habari yako?
Salama kabisa.
Bila shaka tunaangalia mambo yalivyo katika kuwania nafasi ya pili, huku nafasi ya kwanza tayari ikiwa ishafahamika kwamba Young Africa tayari washajitekea hiyo hapo nafasi. Unaiona vipi nafasi ya Simba pamoja na Azam, huku ukiangalia mechi iliyosalia ni mechi moja ambayo itapigwa siku ya Jumanne?
Kwanza kabisa NBC Premier League naweza tukasema ni ligi ambayo imekuwa ya moto kweli kweli kwa hichi kipindi toka uwekezaji kutoka Azam pamoja na NBC Bank. Tunapozungumza kwenye hii ligi tulikuwa na vita tatu toka ligi inaanza. Kila timu inataka kuwa bingwa wa ligi, lakini bingwa ashajulikana toka mechi nadhani mbili zilizopita kwa baada ya Yanga kushinda, lakini tumebaki na vita ya kiatu pamoja na vita ya nafasi ya pili. Tunapozungumza vita ya nafasi ya pili, na yenyewe na vipengele viwili pia, haiwezi tu kuwa vita kama ilivyo. Ni vita ambayo pia naweza kusema Simba anatafuta nafasi ya kushiriki CAF Champions League kwa msimu wa 2024 2025. Na tunapozungumza hivi sasa Simba bado ipo katika nafasi ya tatu. Nafasi ya tatu ambayo ana pointi 66 pamoja na Azam FC ambayo pia ana pointi 66. Swala linapokuja ni kwenye magoli. Wanatofautiana kwenye magoli. Goal difference ya Azam ni magoli 40, lakini goal difference ya Simba ni magoli 32. Unaona ni magoli 8 wametofautiana hapa katikati. Na ukiangalia mechi iliyobaki ni mechi moja. Hivyo kwa hali ya kawaida labda Simba ashinde labda goli 8 afu Azam apoteze, au Azam atoe sare afu Simba ashinde. Kwenye mpira inawezekana, lakini sio kwa mazingira ya kimpira. Tunaangalia na wapinzani ambao wanaenda kuwa face kwenye final fixture. Final fixture ina Simba atakuwa nyumbani dhidi ya JKT Tanzania. Moja kati ya timu ambazo pia zipo vizuri, ina wachezaji wazuri, kina Ndemla, kina Kapalata, kina Lyanga na wengine. Lakini tukija kwenye upande wa Azam watakuwa na Geita Gold, watacheza nadhani Nyankumbu pale shule ya sekondari Nyankumbu. Nadhani ni moja kati ya mechi ambazo zina, wazungu wanasema it has a lot of pressure kwa timu zote mbili kati ya Simba na Azam, kwa sababu ni mechi ambayo inaweza kuamua Simba ashiriki CAF Champions League au asishiriki kabisa, kama endapo Azam atashinda, na pia Simba anaweza akashinda na nisaidia kwa sababu goal difference yao inawatofautisha kwa magoli 8.
Labda kwa tusalia hapo hapo, huku tukiangalia kwa ukubwa wa Simba na vile Azam ilivyoanza kwa kasi, lakini hapa katikati katokea checheme checheme za hapa na pale, wakajikuta tayari wanaanza kugombania nafasi ya pili pamoja na Simba. Huoni kama Simba wana nafasi kubwa kufuatia hilo?
Mzani umebalance kwa timu zote mbili. Kwangu mimi mzani umebalance, uzito wa Azam na uzito wa Simba ni uzito ambao unalingana. Tunapima wapi uzito? Tunapima performance yao toka ligi imeanza mpaka sasa hivi. Azam anaongoza kwa kufunga magoli mengi, lakini pia Azam anaongoza kwa kushinda game nyingi. So nadhani sio tu kwa ukubwa, linapokuja kwenye swala la timu kudrop, aidha kwa sababu ambazo ni internal au external, inabidi wakubali kwamba this time maybe sio bahati yao pia kushiriki CAF Champions League au sio nafasi yao kuwa nafasi ya pili. Azam ana deserve kuwa pale. Yes, of course kila kitu kinawezekana. Kwa mimi naweza nikasema haijalishi kwa ukubwa. Tunamwona leo TP Mazembe ni timu ambayo kwa hii miaka karibuni inaonekana kawaida, lakini moja kati ya timu za moto sana ambazo zipo kwenye top 7 kwa timu bora Afrika nadhani. Kwa inapokuja kwenye swala la ubora, nadhani ubora upo na nafasi yao pia Afrika inajulikana, na hata Tanzania rekodi yao na makombe 22. Lakini inapokuja kwenye wakati ambao tayari timu ambao wapo opponent wao ambao wanawania nao point tayari na yeye ameshajipanga. Ukiangalia Azam wana top scorer nadhani wa ligi Faisal Salum ana goli 18.
Katika mchezo hapo ambao unaenda kutamatisha na kuamua ni nani ambaye ataungana na Yanga katika kuliwakilisha taifa, hapa naongelea katika upande wa Katika upande wa CAF Champion League tushuhudie ni mechi za namna gani hizi hapa kwa upande wa Simba pamoja na Azam, huku tukiangalia wote hawana kitu cha kupoteza zaidi ya kuhitaji ushindi.
Nadhani kwa Azam FC hawana cha kupoteza na hamna kitu ambacho kinaweza labda kikasababisha wakapoteza mechi kwa kiasi kikubwa. Nadhani wanaweza wakashinda mechi dhidi ya Geita Gold ingali wapo ugenini, kwa sababu nimeshazungumza kwamba wana mtu ambaye tayari ana uwezo wa kupita nyuma ya migongo ya mabeki na akaweza kuscore. Ukiangalia kama magoli aliyofunga jana, magoli mawili ni magoli ambayo anafunga akitokea nyuma ya migongo ya madefenders na anaweza kufunga magoli. Lakini pia kwa Simba pia dhidi ya JKT ni timu inaweza kuwa ni mechi ngumu, kwa sababu JKT pia nao nadhani wapo kwenye nafasi ya tano kutoka mwisho. Kwa hiyo baada ya kutoa jana sare dhidi ya Coastal Union walitoa 0-0. Kwa hiyo ukiangalia JKT nao pia wanaweza wakacheza mechi ngumu ili kwamba wasiwe kwenye wakati mgumu wa kucheza playoff. Sio, unanielewa vizuri? Kwa hiyo nadhani inaweza kuwa mechi nzuri sana ya kutazama hasa hizi mechi za mwishoni ambapo Simba atakuwa dhidi ya JKT, lakini pia Geita Gold dhidi ya Azam FC.
Labda unahisi ni wapi hasa ambapo Yanga wamewapiga games? Labda unahisi ni wapi hasa ambapo Yanga wamewapiga gap Azam pamoja na Simba labda?
Magepu tunayozungumzia hapa nadhani ni spirit ya wachezaji cha kwanza. Cha pili uongozi, cha pili timu bora na kocha bora. Ndio hapo naweza nikakisema kwa sababu
Unahisi swala zima la uongozi ndio vitu pekee ambavyo vimeifanya Young African kufika mahala ilipo na kuwapiga gepu la mbali sana. Nadhani mpaka sasa ni pointi kama 10 kabla ya mchezo huu hapo kutamatika, si ndivyo?
yeah.
Kwa hiyo ni uongozi, kocha na wachezaji, ni hivyo tu, hakuna kitu kingine labda kinaweza kikaa kinaleta makando kando na kupelekea mambo yakawa magumu kwa upande wa Azam au Simba.
Simba hawana makando, no, Azam hawana makando kando. Ila Simba kidogo ndo wameyumba kwa sababu wamekuwa na utaratibu wa kubadilisha makocha kwa vipindi tofauti tofauti ambavyo hatuelewi sababu ni nini, unakuta timu haifanyi vizuri.
Lakini swala la Azam Simba zote zinavutana katika kuhakikisha kila mmoja anainyaka nafasi hiyo. Lengo tu ni kuwakilisha Tanzania katika nafasi ya klabu bingwa barani Afrika, huku timu hizo zote mbili zikiwa na pointi sawa, Azam akiwa mbele kwa idadi kubwa ya mabao. Niseme asante labda kwa ushiriki wako.
Asante sana.
Labda niseme asante kwa wewe mtazamaji wa CAF TV. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.